Mabosi wa Yanga wanakuna vichwa vyao kumpata mbadala wa kiungo mkabaji wa timu hiyo Mganda Khalid Aucho ambaye ni tegemeo katika kikosi cha Mwargentina Miguel Gamondi. Hiyo ni katika kuelekea usajili wa dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu, ambalo Yanga wamepanga kukifanyia maboresho kikosi chao ili kifanye vyema katika ligi ya mabingwa Afrika. Nafasi hiyo pia inachezwa na viungo wazawa Jonas Mkude na Zawadi Mauya ambaye wameonekana kushindwa kuonesha ushindani mbele ya Aucho. Kwa mujibu wa mmoja mabosi kutoka ndani ya kamati ya mashindano ya timu hiyo, amesema kuwa viongozi wa timu hiyo wana haha kumpata mbadala wa Aucho atakayesajiliwa katika dirisha dogo. Bosi huyo amesema kuwa wapo katika jitihada za kumpata kiungo mkabaji wa kigeni mwenye uwezo wa kuchezesha timu, kukaba na kuanzisha mashambulizi katika goli la wapinzani. Ameongeza kuwa kikubwa benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na Gamondi limekabidhi ripoti ya kiungo mkabaji anayezuia mashambulizi kuanzia juu kabla ya kufika kwa mabeki wao wakati. Na nukuu maneno yake: "Kwa asilimia kubwa tayari tumekamilisha usajili wa wachezaji ambao wapo katika mipango yetu katika usajili unaokuja wa dirisha dogo kwa kufuata ripoti ya kocha wetu Gamondi. Nafasi hizo ni winga, mshambuliaji ambazo tayari wapo wachezaji tunaomalizana nao, kilichobakia ni kutangazwa pekee. Lakini bado nafasi ya kiungo mkabaji ambayo inatupa ugumu katika kumpata ambaye anakuja kuwa mbadala wa Aucho. Tunataka kiungo mkabaji aina ya Aucho ambaye anawazuia wapinzani kuanzia juu kabla ya kuwafikia mabeki wa kati, ambaye ana uwezo wa kutuliza mashambulizi, amesema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia hilo na kusema hivi na nukuu: "Tumeshamalizana na baadhi ya wachezaji waliokuwepo katika mipango yetu katika dirisha dogo, kilichobakia ni kutangazwa pekee, amesema Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Gamondi awapiga mkwara wachezaji wake. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa wachezaji wake wote ikiwa ni pamoja na Dickson Job, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Aziz Ki ni muhimu kuwa watulivu katika kufanya maamuzi ili kupata matokeo chanya. Yanga ina kibarua cha kusaka ushindi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa. Unakuwa mchezo wa pili kwa Yanga iliyo kundi D baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Gamondi amesema kuwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika ni ngumu kutengeneza nafasi nyingi, hivyo zinazopatikana ni lazima zitumike kwa umakini. Na nukuu maneno yake: "Katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika nafasi ambazo zinazotengenezwa ni chache, hivyo hizo ni muhimu wachezaji kuzitumia kwa umakini, kuzibadili kuwa ushindi. Pamoja na hayo, ni muhimu kuwa watulivu kwenye mchezo husika, kupunguza makosa kwenye eneo letu la hatari, pamoja na kutumia makosa ya wapinzani kupata ushindi, amesema Gamondi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.